Na familia moja yenye uraia wa Kenya na pia Uswizi inadai kunyanyaswa na kuhangaishwa katika mahakama ya Malindi licha ya kushinda kesi ya umiliki wa mali ambapo wakili mmoja maarufu jijini Nairobi anadai kulipwa jumla ya milioni 79.5 kama malipo ya kusimamia kesi hiyo.
Familia hiyo kupitia kwa Joyce Jeptelin Reinhard sasa inataka serikali kupitia mkurugenzi wa mashtaka ya umma na pia Nurdin Haji kuingilia kati swala hilo.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo familia moja kutoka hapa nchini Kenya ambayo ina uraia wa Kenya na nchini Uswizi inalalamikia haki katika mahakama ya Malindi kufuatia kile inachokitaja kama kunyanyaswa katika mahakama hiyo.
Tangu 2008 mpaka saa hii nimezeekea kotini, nimeumia ya kutosha. Nimepoint malawyers chungu mzima, naumia, pesa yangu inaenda, kila kitu inaenda, maisha yangu inakuwa ngumu, kila siwezi, sikukuwa na raha na familia yangu na watoto yangu. Nimepoteza maisha, nimekuwa na pressure, nimekuwa mgonjwa tangu 2012. Nilikuwa na kesi hiyo ya nini ilimalizika hiyo last year, lakini 208 ilikuwa ni ya succession, lakini wameanza tena hata matendants wamerudi hiyo succession case na wanasema wanataka kurevoke grant.
Familia hiyo kwa sasa inaitaka serikali kupitia afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini kuingilia kati swala hilo ili kuhakikisha kwamba anapata haki katika mahakama hiyo.
Aingilie hii kotini ya Malindi, aangalie ni nini inaendelea.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika eneo hili. Kwako studio.